Hello viewers, welcome back to my channel. I greet you all in the name of God wherever you are, according to the time of your location. Na hili ni banda langu jingine la wale kuku wangu wachache kuroiler waliobaki kwa ajili ya mayai ya familia yangu. Nadhani mnawaona. Nimekuja niwasalimie maana ni muda mrefu nilikuwa sipo, mwaka mwezi mzima, wiki nzima sikuwepo. Kwa hiyo sasa ndo nimerudi na nimekuta mayai mengi na mengine yameuzwa matrei kwa matrei. Nimefurahi sana, lakini ni hawa tu wachache. Jamani, kuroiler wanataga kuliko Sasso, ili mradi ukiwalisha vizuri, usiwazidishie sana chakula, watajaa mafuta. Kwa hiyo unawafuga tu kiasi na kuwalisha kiasi ili waweze kuwa na mji ulio huru kwa ajili ya kuandaa mayai. Kwa hiyo mimi ninawapa chakula kiasi. Kama hivi saizi chakula hawana. Saizi ni saa 6 mchana. It's 12 a.m. Yes, it's 12 afternoon. It's 12 afternoon. So they have finished food and I'm not going to give them until 4 p.m. I will give them small amount so that they can go to sleep. So I provide them, I normally give them few food, small amount of food, so that they can lay eggs. If you give them a lot of food, they will never lay eggs as you expected. So at this level, I'm giving them small amount of food so that they can prepare themselves and lay eggs for me. Kwa hiyo hawa wanataga mayai sana. Yaani hapa unavyowaona hawafiki, sijui kama wanafika hata 50, sijawahesabu, lakini hawafiki 50. Na nina hapo unaona wanaenda hapo kwenye hiyo kona wanaenda kutaga. Sasa wote wanataka watage sehemu moja, lakini maeneo ya kutaga ni mengi, vyumba vya kutagia vipo, basi tu ni stori zao na swaga zao. Kwa hiyo unawapa chakula kiasi tu, wasikae na njaa, waweze kupush. Ukiwapa chakula kingi wanajaa mafuta na hivyo wanashindwa kuandaa mayai vizuri na kutagia mayai. Lakini trust me, kuroiler wanataga mayai zaidi ya Sasso. Mimi ninafuga wote aina zote hizi mbili. Kwa hiyo Sasso mara nyingi nafuga ili niweze kuuza nyama, na kuroiler pia nafuga niuze nyama, lakini pia naacha wengine kwa ajili ya kutaga mayai ya familia, lakini wakitokea wachache wateja kununua mayai nauza. Kwa kweli wanataga, kuroiler wanataga, asikudanganye mtu. Kwa hiyo karibuni sana, karibuni sana. Kama unavyowaona pale wanamalizia malizia chakula. Na nimechukulia humo chakula sio kingi sana. Unaona wengine wako kwenye vyumba vile wanataga. Mwingine huyu hapa kataga, kasimama nje, kajiandaa kutaga nje ya kiota, lakini wanataga. Ninawashukuru sana, sikuwepo siku mbili tatu, lakini nimerudi. Lakini ninawashukuru sana, ninawapenda sana. Asante kwa kuendelea kusubscribe channel yangu. Asante kwa kucomment, asante kwa maswali, asante kwa kila kitu. Jamani, ninawapenda sana, na tuendelee kushare, na tuendelee kucomment, na tuendelee kuwaalika wenzetu wengine ili waje kujifunza zaidi kuhusu ufugaji wetu wa kuku. Nilikuwa mbali kidogo kwa muda mfupi, nilienda na mimi mjini kidogo nikaosheoshe macho na pengine kujipatia mahitaji kadhaa wa kadha. Sasa nimerudi na nimeona response ya watu ni ndogo sana kwenye video zangu za mji wa Dar es Salaam, lakini I'm telling you that is an inspiration. Lazima kuwa inspire watu, sio watu wote wameingia Dar es Salaam.
Wengine hawajafika, wengine wanatamani wafike, wengine wanatamani waone saizi jinsi Magufuli alivyotufanyia barabara zetu. Hawajapata nafasi bado ya kwenda kutembea kama mimi ambavyo nimepata. Sijapata nafasi miaka mingi, karibu miaka 3 mimi sijaenda Dar es Salaam. Leo nimepata chance ya kwenda Dar es Salaam, basi imebidi hata niwaonyeshe watu mawili matatu ambayo nimeyaona huko Dar es Salaam, kuliko ningekaa tu bila kuposti chochote. Nikaona at least nifanye hivyo, kuna watu watakuwa wamefurahia na wame appreciate. So nawashukuruni sana, ninawapenda, ninawapenda tena, ninawajali, ninashukuru kwa kucomment, ninawashukuru kwa kushare, ninawashukuru kwa kusubscribe. Ninawaomba tuzidi kusubscribe, kushare. Unaona matemba yalivyokuwa makubwa bwana. Unaona haya matemba yalivyokuwa makubwa haya. Haya ni kuroiler na wanatoa mayai makubwa. Haya yanatoa mayai makubwa. Unaweza ukaona hawa ndo waliobaki ambao wananitagia mayai, lakini akipatikana mteja anauza 30,000 kwa sababu ni nyama nzuri, imekomaa vizuri, yenye afya. Ninawapenda sana jamani, muendelee kusubscribe, kushare, kucomment. Tuendelee kukuza chaneli yetu. Karibuni kwa maswali, karibuni kujifunza zaidi. Maswali yote, usiwe mvivu kutembelea hizo clips mbalimbali na kuzisikiliza, kuzifuatilia. Utajifunza vitu vyote huko kwenye Testimony Kuku TV. I love you my people. Thank you for everything. God bless you and Mungu awatunze kwa ajili yangu. Ninawapenda sana my friends. Ninawapenda sana my viewers. Hapa ni ninawadisturb tu, wanataka kutaga. Kwa hiyo mimi nimeamua tu niwadisturb, niwasalimie, nione wanaendeleaje. Unaweza ukaona mwingine alikuwa anakula chakula, sasa amekula huku anataga huku anakula. Unaona ameacha yai hili hapa. Na mwingine ndo huyu huku. Kwani ni aje? Kumbe mpo wengi humu ndani. Hem, toka na wewe humu. Unaweza ukawaona wapo wamejiandaa kutaga. Haya, nawapenda sana jamani. Usisahau kushare, kucomment, kusubscribe. Tuwakaribisha na wenzetu. Nawapenda sana, nawapenda sana na nina appreciate kwa wewe kutembelea kwenye chaneli yetu. Nina appreciate sana kwa wewe mgeni, karibu uendelee kuwa nasi, usisahau kusubscribe, bonyeza hiyo kengele button nyekundu hapo, bonyeza kengele ili kila clip ambayo nitakuwa naituma ninapo upload video, basi na wewe unaipata. Karibuni sana, ninawapenda sana. Mungu awatunze kwa ajili yangu. I love you.